Ukipambana Mungu hatakunyima, hata kama njia unayopita ina vikwazo vingi, lakini usikate tamaa, maana mtoa konyema ni pekee Rabana, wengine ni wasindikizaji tu. Ndio maana weledi hupenda kusema riziki hutolewa mahala pale ambapo kuna neema. Karibu katika stori za dunia. Mimi naitwa IshoPeleze na hii ni IshoPeleze TV. Leo katika stori za dunia nimekuja na stori kubwa kutokea barani Ulaya. Je, ulivyokuwa unasoma kipindi kile, upo primary ama secondary, ulikuwa unapenda somo la hisabati? Hilo ni swali, jibu baki nalo mwenyewe. Bila shaka kwa wale wafuatiliaji wa nadharia mbalimbali pamoja na historia za mafilosofa wa dunia, jina hili halitakuwa geni kwao. Hapa namzungumzia Isaac Newton. Isaac Newton alizaliwa Desemba 25, 1642 na kufa Machi 20, 1727. Alikuwa mwana mathematics ambaye unaweza ukasema ni zaidi ya lecture. Alikuwa mwanafizikia, alikuwa mwanateolojia kutokea nchini Uingereza. Huyu ni filosofa Isaac Newton. Anakumbukwa duniani kote kutokana na michango yake mbalimbali katika sayansi. Isaac Newton ndiye aliyegundua tawi la kalkulasi sambamba na Leibniz, sheria za mwendo na ya mvutano gravity. Mchango mwingine wa Isaac Newton upo katika nadharia ya mwanga, akitumia prisma kuonyesha jinsi rangi zinazounda mwanga kama zinavyoonekana kwenye upinde wa mvua zinavyotokea. Isaac Newton alichangia pia astronomia kwa kuboresha darubini ya kuakisi, darubini akisi iliyoleta matokeo mazuri. Alitambua ya kwamba kanuni za mvutano zinatawala pia mwendo wa sayari. Alitunga ramani ya nyota kufuatana na tafiti zake za Flamsteed. Huyo ndiyo Isaac Newton. Elimu yake ilikuwaje? Lakini leo tuishie hapa, kesho tutaendelea part 2 ya historia ya mwanafilosofa kutokea nchini Uingereza, Isaac Newton. Mimi naitwa IshoPeleze na hii ilikuwa IshoPeleze TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel kule YouTube IshoPeleze TV.